Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Alikuwa anauliza, does it mean that right now ukifanya kitu yoyote na gava unafaa kukansoliwa? Is that what ilikuwa efficient?
Si mmesikia? Amesema nini? NTSA imewaki coefficient. Huyu jamaa fa canceliwe. Ian, uko na ID ya Kenya na passport.
Hadi passport.
Cancel this.
The more uko downtown, yeah, the more unapata wasee they are quick to respond with violence.
Yeah, the more.
Pale unajua kama ni Wabera. Wabera uko no my son. Sijui the more unashuka ni my son. Alafu wewe then mwizi.
Ni mwizi.
Sijui 3-4 months na nini akikupata tu sana sana samabani.
Unakuinua.
Na mnashikana kiuno mkiingia.
Hata anakuinua. Hey, shit.
Yeah.
Si hatuinuliwi.
Akikuinua Iko Nini.
Iko
Eko
Iko
Nini.
Nene.
Nene.
Episode 665. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yep.
Yeah.
Yeah, and wasome kwa kishindwa jo, where have we been jo? Kumbe like kama leo tumeanza kushoot show late cause Zaka alikuwa ameenda Nike store jo. Yani we had to wait for him, eh?
I don't know. Mi nasikia ana nini? Ana kashifu jam sijui alwa Kabete Road.
Yeah.
Sijui for like those are not your areas, man.
Mko na za ovyo.
You got like sungeni.
Yeah, jo, onyesha kiatu jo. Hii tuko sure bei yake pale jo. Yeah?
Mi sikudanganyi, hii ya Zack inaitwa Betrayal in the City. Kwa Zack tulikuwa tumepanga naye since ni ile weekend ingine tunaenda Sarit na Shop pamoja. Kidogo jo leo nashindwa, sasa mtu amechelewa 1 hour, si kawaida yake mwana. Kidogo ni wa jamaa ameingia na jamaa anatembea juu ya hewa.
Air Max.
Yeah, man.
Ukiangalia Air Max.
Maximum air.
Yeah, Max, man.
32,000 Kenya shillings.
Only.
32,000 only.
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 Mid-month. Alafu unaona vile shule zufungwa tu na shop attendant.
Lakini unajua hivi cheki.
Unajua naekanga huko ndani.
Uko ndani. Yaani brother,
Sa anatuingiza ati amekuwa kiva.
bei ya mafuta inapanda, alafu Zaka anapanda akienda juu.
Uzuri ni niko na evidence, mnaweza angalia video zangu za before mtaniona nazo so.
Yeah. But Ian mwambie pia uko nayo.
Si ukiwa kwa Nike shop.
Ian iko na yake ile ni unreleased version inaitwa Max Air. Nike Max Air.
Nike yangu ina E. Alafu unajua sikuwa na Excel sana, nilikuwa napewa half a tick.
Nick.
Afa tick. Imekuwa kale ka.
Yeah. So imekuwa ni sikia ajab because time tuna analyze nini kiatu ya Zack.
Yeah.
Then on the other side pia Robojo ashago missing jo. Ati I'm taking a long drive. Alafu tunasikia Drake released a triple album.
Damn.
Robo alikuwa like, hey, listen to young people music to stay young. Eh?
Hizi kwanza ni zile made in Indonesia.
Yeah, Indonesia.
Ndio hizi ni origi. Unajua hii ni top, wewe huko huko top shelf.
Ni Indonesia ama ni Indonesia? No, I want to know.
We mambo ya Macron hapa na Macron.
Na macro hizo.
Okay.
Hiyo origi,
Yeah.
Thank you guys for
Yeah, hiyo ni kiatu ya nguvu
Thank you.
certifying.
kabisa, man.
Nimeona tuko size moja naweza.
Kama hiyo idry, kama na idry using solar.
Mi watu jamaa mnajua mi ni I'm a truthful man na nimekuwa nikiambia ukweli.
Yeah.
Mtalimanga kamera hapa tutajua tu pole pole. They always go spending,
Yeah.
On a spending spree.
But Zach, before, I couldn't get in here talking about cameras.
On a spending spree.
Yeah, I couldn't get in here.
Ira ya jo.
I can't even hata side nikatoka niingie muulize.
Security ya?
Hawa wawili.
Ira ilianza kusema ati we are targeting the mountain. Ati the code.
Siku hizi na knock nifungulie.
We, acha ni
Mimi, Gachagua, Orwoba.
same WhatsApp group.
Same what's up, nasikiza ground.
We, cheki, unacheki vile tunacheka tu hapa sana.
Una kazi ya kuingia. Yeah.
Tayari tushamba hiyo story ya kamera kuibiwa ni kwa kipindi. So, and we look too happy For people who were robbed.
Oh. Nilisikia hiyo
Yeah.
Yeah.
So ilikuwa
my attention was drawn to that issue.
Mhm.
Kwamba Robo while you are away kuna majamaa jo, kuna vile watu nikashindwa nini.
Mm.
But mi ni ukweli jamaa, hakuna kamera zilimangu hapa.
Yeah.
Mm.
Hiyo no ni ukweli jamaa, mtalisema hiyo ni kipindi.
Ni kipindi.
Mm.
Yeah.
Hii mwafu sijui aliamka saa ngapi akaenda Akila, ilikuwa ni
Yeah, akila police
Mm.
hakuna police station alienda, alikuwa ameenda Ngara, na tunajua
station.
Yes.
Ngara alikuwa ameenda kucheki watoi wake wengi.
Kudu.
Yeah.
Zack ndali kama kamanga hizo vitu, ilikuwa mtupe msanye.
Yeah.
Hiyo na nyuki alikuwa ameenda hakuna.
Alikuwa ameenda kutafuta market.
Doya.
Alikuwa ameenda kutafuta market.
UK market.
Market.
We know these guys, crooks. Yeye anakatutupa pati.
Yeah.
So part of the deal ilikuwa ni Mwafa tujitupe amemangwa, Zaki sijui Nanyuki, alafu Ian kati budake yuko hosi.
Mhm. Mm.
Buda Ian amekuwa tu mkulima akilima kahawa huko.
Alafu ati unajua umse after toke hosi atuambia ati part of the bill ilikuwa paid na SHA.
Yeah.
Sikia hiyo.
Na ni doya lens.
And we know SHA doesn't work. Yeah, but
Talking about missing. Pia Mwaf, I don't know where you've been at, man.
yeah.
Unajua hii do ya kamera lazima irudi, eh? I know.
Yeah. Kumbe ni mimi. Kumbe ni mimi jo. Mimi najua hii raha ilikuja iko like niko na video fulani sionyeshi mtu yote. Mimi sikuwa najua.
Ala, leta ndio hizi evidence kwa karatasi, eh? Tuonyeshe. Jamaa amekuwa na
Just play. Play mkiwa pamoja ata understand the context.
Ala, la, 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 la.
Oh shit.
Ah, eh, eh.
Yeah.
Ah, la, la, la.
I don't know if you get
Oh damn, man.
Maybe your neighborhood gang.
Oh shit. Damn, man.
Eh? Unasema Mwafa's been on a robbing spree.
Ah, man. I know it's been tough, but you can talk to us.
This is See, Robert, I don't think unajua story.
Talk to us, bro.
Kwani raya zinanienjoy?
Tuambie. Tuambie zaidi.
So nishaimbiaga hizi raya like back in the days, eh? Ile time nilikuwa naishi pale Ngara. Kuna mpenzi alikuja jo.
Kidogo tu.
Yeah.
Ngara mpenzi, jamani, nimekuwa I'm a truthful man, endelea.
Sawa. So mi na huo mpenzi of course tukafanya tabia za watu wakubwa, si ndio? Tutafanya tabia za watu wakubwa, nikapigiwa na raya Muki. Muki akaniambia like tupatane tao, sijui tunafaa kufanya nini.
Mm. Mm.
So dem akajam jo. Akasema, wewe nafikiri unaenda kucheki mtu mwingine jo.
Mm.
Kaambia jo ni gani hizi? Kaniambia, akanidea kama uende kuona mtu mwingine, pigilia thong yangu jo. Nikapigilia thong ya red jo. Alafu nikaingia kwa gari jo, nikaenda jo. Alafu unajua vile usemaga that shit happens, eh?
Mm.
Hiyo siku ndio nastopishwa na karao. We try kumagine how hard it is. How hard it is kustopishwa na karao kuitishwa ID. Yaani kuitishwa DL. Because bado university ilikuwa inatengenezwa. So maprado zilikuwa zinapiga illegal U-turn, si ndio? Mimi sishafuata Prado fulani nikapiga illegal U-turn. Kaambiwa jo hii gari yako si Prado, weka gari kando. Sisahau jo nimepigilia thong ya red jo. Naambiwa sasa ni wakati wa kwenda station. So since hiyo time hizi raya zinasemanga like during my free time hutembea na katakundu.
Akiwa misheni.
Yeah, jo. Tembeanga na katakundu niko like zile za that's the nini but
Ah, man. Hii nilikuwa nimetumiwa na Kaigai Kaigai.
yeah.
Kaniambia inanikumbusha mtu wetu.
Oh. Damn man, these people are not loyal, man.
Nafikiria tu Mwafa ampelekwa Central, eh?
You people, man.
Eh.
Yeah, na ka red jo.
Katonga ka red. Alafu Central akaenda kapata wale majamaa wa mafisi. Usiku nini toa hii.
Mm.
Akivuliwa na mpata na thong, nasikia hata huyu yuko red.
Hapa jo kana nini wewe?
He's here to stay.
Unakumbuka jokele raha yetu tunakishikaga ka fair.
Mm. Unataka
Tara. Yeah, man.
Unajua ukiingia stenje lazima utoe belt.
Mm.
Yeah.
So ka jeans na hizo siku najua tuko na jeans na sag.
So
So
kana nywes tu pale.
Yeah.
Mm.
But let's move away from the tongue.
But
Hapana, we ngoja.
From Katakundu. Eh?
So ukiwa Ukiwa pale Central, unasema kuna German tu uchia ama ndoche alikuwa anapiga angle parking. Anaitoa tu hivi kando.
Si angle parking. Kwenda sikuenda up Central. Sikuenda up Central.
Bro, tumekuwa tukijua uko na problems, but ni poa open up.
Kwenda huko. Si hatukwenda up Central. Don't remix the story, man.
Sasa tunaambiaga watu open up hapa.
Roho si vitu zingine.
Fungua hii ndo space ya bro.
It's a safe space, eh?
Tuambie jo, what happened ukiwa Central Police Station?
Yeah, it's a safe sikuwa nini, siku whatever, siku end up Central.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah. Sawa.
Yeah.
We just know, but ile story mnatry kusema ya kundu sijai kuwa involved. Eh? Mi kile najua ni napenda kitu inaitwa ngonya. You can't write ngonya without ny. Sawa.
Ngoja bado tuko kwa story. Juzi juzi si ndio tulikuwa tunaongea juu ya mi na Zack tukienda Nike shop.
Mm.
Yeye alikuwa anapeleka mwafu kwa shop gani hapo Sarit?
Oh, eh?
Sila kubai mathong ile Victoria's Secret, si ndio?
Ile nini inaitwaje, secrets? Eh.
Siri za Victoria.
Bado nabuga shopping hapo. Lomva kalaga.
Watu na cheki.
Nam secrets.
Watu nafikiria nimeenda hapo juu ya wife, kumbe nimeenda juu yangu.
Napima size.
Alafu on top of that I'm still betraying the revolution. Yeah.
Eh.
Because hii wiki imekuwa wiki ya ku betray the revolution, yes?
Okay.
Mm.
Ay.
So ilikuwa ni Africa Forward le concert ili happen pia, but Africa Forward Summit ili happen.
Mm. Mm.
Any key points ile mlipata kutoka kwake, like that whole like what's the most
Apparently jana kulikuwa kuna drama kwa hiyo story ya hiyo summit. Huyu president, kuna huyu president wa kaka ni Senegal ama eh.
Zi ilisha kitambo jo. Wewe una ilisha Tuesday, so kila kitu unabonga ni ya Tuesday.
Okay. Aka ka president ka youngest waganis.
Yes. Yeah, Diomaye Faye.
Yeah. Yeah. So apparently akiingia alisukumwa juu hakuwa wanafikiria ni Orezo.
Yeah, alisukumwa, eh? Amevaa African regalia.
Amevaa African regalia. Alafu sasa of course bodyguard yake akakamkame ameingilia kati. Alafu bodyguard wa yule mzee mwingine pia so kulikuwa na some friction hapo hivyo, yeah, kulikuwa kuna msukumano.
Oh.
Oh, I think hiyo ni ile time yeye na president wa Egypt.
Yeah, wa Egypt, yeah.
Kuna time huyo president wa bodyguard wa president wa Egypt
Alitry
Yes.
alitry kumtoa kando. Alafu ye mwenyewe huyo president wa Egypt akaeka huyo bodyguard kando.
akamweka kando. So unaona wakiendelea hivi, bodyguard wa huyo mse wa Egypt anatoka mbio kutoka nyuma anaenda hivi, na huyu mse huyu mwingine pia bodyguard wake wakakutana hapo, so hiyo video ikaishia hapo.
Mm. Mm. Mm.
So
Alafu always aiwagi hata ati juu ya huyu alikuwa anakaa president because alikuwa na hawa watu wote wanajua who's who hapo around your circle. Ni vile kuna ma president wamekuwa nikaa na wengine wamejeka juu.
Wako juu juu kushinda wengine.
Nishaona mpaka Putin. Putin hata ukimwangalia kando ya mapresident wengine una bodyguard wake yuko macho. Hata anaweza kama hata kuna siku Putin ashafanyia mwingine tulia.
Tulia.
Unaona hivyo ndio uko hizo mali hizo top ama nini wako ma VIPs huwaga na mambo
Alafu sasa
Alafu tulikuwa tume
mo.
wakienda kuingia sijui wapi, mlango ikafungwa.
Mm.
So mlango imefungwa juu ya sijui msee fulani wa either Shell or one of these oil companies.
ni Total Energies.
Total.
Ni CEO.
Total Energies. Na hapo nyuma msee wetu yuko hapo Kagame pia anashua what the fuck is going on.
Total Energies.
Yeah.
Yeah, 'cause pia yeye alikuwa kwa hiyo rende anangoja aingie, but sasa huyu mwingine amefungiwa, so that means they have to wait. Kulikuwa kuna visanga tu mob.
Ilikuwa na hizo.
Yeah. Nakumbuka nilikuwa nabonga na Robo juu hiyo story, namwambia according to mimi, these are security lapses.
Mm.
Na Robo alikuwa anasema you don't think it's a security lapse. I feel like it's a security lapse.
No. Hapana.
Haifai kuwa, because ikifika level that these people are that crowded and you don't know who should get in and who should get out, it shows that there's a certain level of security lapse.
Mm. Mm.
And the reason nakwambia hivyo, tulikuwa na huyu boy anaitwa nani hapa, ile time tulikuwa na Silver Kido akitupatia story za AFCON, na akisema vile everything was planned meticulously, like kila kitu.
Mm. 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 Planned. Mm.
So hii ya Kenya kuna a few steps waliskip, because haifai kufika level a president yuko stranded kwa mlango, msa wa Total Energy za kwende, you understand?
Mm. Mm.
But Kagame should not be anywhere
Mm.
Yeah.
stranded anaangalia juu. Yeah.
Yeah.
Hizo mwafe si ni protocol blunders. Unajua ikifika hizo mali ma president wako manini, protocol waga ni serious, eh? Na mimi na kwanza niulize nani ndo minister for foreign affairs?
Hapa Kenya Mudavadi ni ameishikilia ma.
Eh. Mudavadi hiyo kitu angepatia mtu yuko serious na mtanaelewa issue za foreign affairs, mtanaelewa hizo ma protocol, mtu angekam asaidiane kupanga hiyo event, unaona? 'Cause hiyo ni much more than hata unaleta watu wanajua kuhandle events at that level. So protocol issues happen hata at a very high level.
Yes.
Unaona, hata hii ukiangalia Trump yuko nini, yuko China, kuna ma protocol issues zimehappen kadhaa, blunder blunder.
China.
But in terms of security, security waga inakuwa sieved the layer after layer after layer. So kuna watu wanaangalia tu mabadge, kuna watu wanaangalia nini nini mkisonga, but then ka pale inafika mali kuingia ni somebody specific ndo anafaa aingie.
Yes.
Na kuna watu wanatogao ma protocol officers wanafaa kuwa hapo, wale wanajua who's who, ndio inakuwa huyu ingia, huyu huyu anaingia. Na kuna mali mtu mmoja ndo anaingia. Kuna area hata president hafai kuingia hata na bodyguard. Nishaona kama nani, president wa China akiwa Russia, kuna mali sie lazima atembee na translator. Kuna mali translator wake alivurugwa akatupwa huko, anafaa ingie yeye one man, atembe kwa hiyo carpet peke yake. Mingi waga ni issues za protocol issues, alafu siku zingine waga zija communicatiwa mapema.
Mapema.
But unaona hata hapo kusukumana kwa mlango, kuna ingine ilikuwa mezesha tulisukumana kwa mlango, kuna majamaa wengine wawili hapo, ukiona kwanza unaingia maji. That's why saa zingine utaka makara warefu ama jamaa weusi wa Kenya, sijui wanaitwa nani, wanasukumana na watu wanang'oa watu wanatupa juu kuna temone zenda kuingia, alafu entourage yako inaingia na wewe na ile space iko huko, ama vile watu wanafaa wakae, unafaa uingie mo sunaga.
Shida.
Hata UN waga ni mmoja, kama ni president alafu mtu mmoja nyuma, waga ni kaa line ya watu watatu ama wanne. So kuna mtu ule kuwa ku supply information, wanakoka watu wanne, not more than that. So
Lakini pale ilikuwa inakaa nini, mlango ya pub jo.
Ukweli.
Pale nje the same scenes mi ona hapo nje ya Alchemist. Nilicheki hapo. Larry nakumbuka nini, akipatia na reaction yake. Kwanza yeye alisema wacha tumie sheng.
Ndio majirani wasisikie.
Tusichome. Ya majirani wasisikie.
Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause hiyo ni nini, niko na hiyo video hapa.
Yeah, ilikuwa
Ebu
Mimi sikuwa nimeiwatch.
chaos.
Acha tu nini, eh?
Yeah.
I think ako hapo mbele.
Huo ni mse wa nini? Huo ni mse wa Total, eh?
Total Energy
Total.
It's unacceptable.
CEO jo. Eh.
Yeah, you useless. Oh, okay.
Alikuwa anasemaje hii ndo Mfaransa?
Alikuwa amejam.
What is this?
Yeah, jo. Alikuwa
But a different type of energies.
yeah. Anaitwa Patrick Pouyanné. Yeah, okay.
Wacha niseme kwa Kiswahili ndio wageni wasijue. Africa Forward Summit imeisha hapa hivi KICC, na acha nikuambie hii imekuwa disorganized. Kuna sijui security wa president mgani unapigana na wasa wa Kenya. Kuna minister wa sijui wapi hawakukubaliwa kuingia kwa room fulani. Mimi najua hao ministers wameniongelesha, wameniambia delegates wanachukua sijui 3-4 hours kuchukua pasa zao. Wasa wa Rwanda wafanya events mingi na wasa wako fiti teketeke, kila kitu iko efficient. Labda wakuja hapa hivi ama wasa wa Kenya ndio kwa internship, because mara ya mwisho nilikuwa hapa hivi ilikuwa Africa Climate Summit, pia ilikuwa tu ufala mob. Alafu ile kelele ya Macron akinyamazisha watu ni vile hiyo place kulikuwa na rooms kadhaa, watu wanaongea at the same time, so unasikia hizo kelele zitoka hizo rooms zingine.
So unasema if this is something that happens when you're holding a major, maybe a forum, and we have different heads of states coming in, it can actually lead to vile Mofa alikuwa anasema security lapse, because you just need commotion.
Unacheki.
Commotion. Usikie tu president fulani amekuwa tased kwa balls. So tuanze.
Songo naambia robo jo, unapata cheki.
That's ikuwe ni war.
Kuna raya fulani kwanza vile Congo na Rwanda zisikizanagi. Pata jo kuna raya ya Congo jo ilikuja na toothbrush.
Exactly.
Unajua toothbrush za jela.
Imechongwa.
Imeka sharpen alafu imekafunika vizuri jo.
Shan.
Alafu unajua mwafu.
Kako tu hapa tu.
Kagame iko pale anachapwa chacha, alafu ule mse mwingine unajua pia iko pale ana scream, so Total Energy. So hata Kagame by the time haikuwa nini, ilikuwa disorganized room. Na disorganization, security lapses happen.
No, disorganization iko. That's why nilisema, niliuliza nani ndo minister for foreign affairs.
Mse iko na
Si nilianza
ma
Ma DVD.
ku unajua tunatry kuibalance.
DVD jo.
Disorganization iko. But ukiangalia in terms of security hizo layers zilikuwa. Pale nyuma nje si uliona mpaka ile nini truck bigi ya masoja, ile ya signals na vitu kaa hizo. So hizo layers, don't forget hawa watu unaona wamejaa hapo, half of them are armed, eh? Half of them wamebeba mandenga, be it local ama foreign security. So mtu yote kucheza blunder hapo inakuwaga bit more difficult.
Si ndio nasema, wewe unafikiria juu ya hii, si unafikiria juu ya kushankiwa jo.
Layers. Yeah.
Unajua, he got shanked. Alafu unajua kwanza the first president to get shanked. Kwa hapo jo kalienda.
So no, hiyo lazima ikuwe ni mtu ka level pia kiasi ndo amepigana. But mi husema hii Ministry yetu of Foreign Affairs ndio na mablunder mo. Hapo ndo inalala.
Nani?
Hao ndo wanafaa wajue event ka hii KICC. KICC ndio isha hold ma event mingi za high level, si ndio? But mbona hii ilikuwa bit more disorganized?
But umecheketa amebonga juu ati Africa hiyo climate summit bado ilikuwa disorganized.
Hata tuna Yes.
Because tuna go back to story ya Silver Kido jo. Eh? So Zack, tulikuwa na ule boy Kido wa SPM Buzz. Alikuwa anatuambia juu ya the organization ya AFCON. Mpaka alikuwa anaogopa ya Kenya itahappen aje. Alikuwa anasema everything was so organized that hakukuwa na nini ama nini. So hakuna traffic because everyone knows what they're supposed to do. So watu ni wengi but hakuna hizo unachiki hizo sijui delays za.
To do. Yeah.
Kumbuka that's a football match. This is something involving presidents.
Yes.
It needs to be so efficient.
Yeah.
Ase wanafaa kuwa na working shifts. So by 7 kuna wase wanakama. Alafu pia unasema raya za kawaida mtakaa me time, ma ministers mtakaa me time, presidents, huu president atakam this specific time, huu mwingine at this specific time, huyu at, so yeye akikuja ni vu vu. Alafu kunafaa kuwa na watu specifically wana deal na presidents, kuna watu wana deal na ma CEO. Because to mimi Puyan akwende nacheki, but Kagame afai kuwa kwa crowd kama hiyo.
Amesimama. Yeah.
So I think that's level of organization ndio tuko na shida nayo. Yes, it's but it's disorganized.
Yes.
Because
Yeah.
Alafu try kuimagine now what's going to happen na AFCON. Like I'm afraid AFCON utakuwa ukipata jo Ruto iko kwa line na sukuma. Iko like, yeah.
We even we
AFCON tunakumbuka hata tuliongelea, unakumbuka ile event ya tukadiscuss mpaka tukaenda back, ile event ya Mamas Awards vile ilikuwa organized.
Yes, organized.
Yes.
Alafu hii nini CHAN watu mpaka walivunja wanaruka na nini, wanarukana nini na kwa ukuta wakaingia ndani ya ground, unaona? In terms of kuna mali discipline hatunaga as Kenyans pia, but hii at that level, nishaziona kadhaa. Unaona ukienda ka UN, hii UN headquarters, hii hata ya Nairobi, kuna vile wagosha si vitu, kuna vile watu wanakam vile mwafu kuna kam dinga and all that, but hizi ziko hivi hazikosagi hizo. Kuna mali kuna two gaps which to me kuna so many good people wale niko sure hata Kenya. Unakumbuka kuna huyu ambassador Martin Kimani, I think Budaka huyo akapatiwa job, kuna event kubwa ina come take care of it. Mtu amewaka mpaka UN hizo level za juu, anajua how to deal with it.
Yeah.
But mkipatia Mudavadi hapa tuparada.
Because even hata ukibonga Mudavadi, we have to shed light on nani, Abraham Korir Sing'oei. You know who's that? Ni PS.
Yes.
PS of Foreign Affairs. Unajua sana sana unapata ama CS, they don't even have the profession of it. Wanaekangwa hapo because of maybe political nini.
Yes.
Connections.
But the profession behind it inakuanga ni ama principal secretary. So pia yeye anafaa kuwa nini.
Yeah,
But I think
But
true, true.
at the end of the day an event is an event, yes?
an event is an event.
So kumbuka, yeah, no usisahau train of thought yako. Kumbuka tukienda majuzi, tukienda inaitwa nini? Showman Residency.
Showman, yes.
Na vile ilikuwa organized.
From the parking.
Na tushaendaga shows haziko organized.
Yes.
Usha notice? So you can actually know that whoever organized an event and if walikuwa wamesee the future, wamesee the what. So an event is still an event. It's just that this one involves CEOs. If musical events can be organized to that level where you feel secure, you feel like vitu zina move, hakuna mtu alikuwa anakaa pale kwa line sijui for what.
Yes.
Ni by time unakaa unaambiwa, we enda kwa hii line, we enda kwa hii line, we enda, enda. And so tukiangalia gava, if I'm not wrong, ule Raba bado work na gava, like Mike.
I doubt.
But you know, they know such people.
Kuna
They know akina Big Ted. Involve them because they're going to make it very efficient, because washazoea kuwork na crowds of drunkards and crowds of unruly people. Right now you're dealing with people who are ruly. These are people who, if you guide them well, alafu KICC unataka kuniambia ni mlango moja tu ya kuingia? There has to be different doors. Ah, tutaingia na hii side, ah, tutaingia na hii. Like you have to make sure so that there is movement and kuna hiyo fluidity.
Yeah.
But sasa ikikuwa ni level watu wanasukumana hivyo, it's
True.
Because it could have been worse.
Cause maofisa as much as una need watu event, but hizi ama zina need protocol officers pia.
Yes.
Watu wana understand unajua kuna there's a lot that watu waonagi ikifika event at that level. Kuna who president mgani hafai kukutana na president mgani.
Yeah.
Don't forget watu wakiwa kuna siku kina I think ni ilikuwa ni UK. Ndo mapresident walifika wakapandishwa mabasi kambwendeni huko.
Basi, yeah. Sikuwa funeral ya Queen Elizabeth jo.
Exactly. Except to president wa US walienda complain wakiwa New York unga. President wali hata wa France aliyekuwa amesimama ndo president wa US apite mpaka akacall Macron akacall Trump ambie ni aje bro, kwani rada ni gani?
Yeah, Macron, yeah.
Trump amza rada ni aje? Kuku ni nini hakuna? Ati ajo tumekuwa hapa tumesimama. Kwa nini juu ati ndio upite? Kwa Trump ambie hey, itabidi utulie. Wamesimamishwa. Hizi vitu kuwa ni vile tu zinafaa kuwa bit hizi a bit smoother, but bado hizo ma shove and push.
Yes. Smoother.
Hata sahii Trump amekuwa China.
Yeah.
Si Secret Service walitingiwa mali na majournalist wakaambiwa wapiti jo.
Yeah, Secret Service.
Secret Service walitingiwa wakaambiwa piti.
Damn. Hao unajua kwao ina hurt pride yao.
Na watu wa media
Ala.
Yeah.
wamelokiwa, ilibidi wametumia nguvu ndo wakapita. Wacha ndakuonyesha hiyo video.
Alafu kitu za kwa fani na ile ni
Walitumia nguvu ndo wakapita.
wameandikiwa saini na Kichinese ati wewe soma tu
Protocol.
Just follow the zile
Because mimi hapo unasema juu hapo
Lakini tulichoma, kuchoma picha nayo guys,
yeah.
unasema kwa stampede.
tulichoma. Yeah.
We are just lucky, nani alikuwa anaapishwa hiyo wiki? Kaguta.
Museveni jo.
Yeah.
Museveni unajua angeende hapo juu. Angetoka hapo na injuries zenye zikafanya term yake ikame to an end. Alafu akuwa amefinyana hapo na Kagame.
Pale ni tricky. Yeah. Kwanza unajua, yana nafikiria faa sana.
Yes.
Museveni shida ni nini? Kale kamask kateremkia kidogo. Kwanzia COVID hatakagi hiyo story, unajua? Kwanza vile nani Magufuli alidedi. Ah, hiyo raia itakagi.
That number, that's his summit.
Anakuwa masked up.
Alafu ambio saizi vile kuna hiyo sijui Hunter.
Yeah.
Ah.
Hantavirus.
Yeah.
Ai, anaweza kuwa
By the way, I think aliangalia hivyo akasema, no, this is my inauguration.
Zi.
Hata tulisaidia ni nani anaitwaje, Kagame.
Eh.
Kagame alikuwa amesimama hapo tall, dark, handsome, yeah, senior robo. Simama tu hapo anaangalia tu vile vitu zina happen tu hapo.
Niko sure anaenda kuongea mbaya akifika kwao. Ngoja mtasikia.
Yeah.
Lazima those Kenyans cannot.
Yeah, waga nini? 'Cause umesikia nani akisifu ati Rwanda waganajua kuorganize hizi events, eh? 'Cause Rwanda wamezi have for some time, eh?
Sune, yeah.
Wamezi have for some time, eh? So hapa ndio hiyo Chinese nini?
Yeah.
Wao walikuwa na standoff na hizi raya za Secret Service, eh? Hii kitu ni funny sana jo. China ili grow tu hivi Kagame ikafika hii level ya like iko nene. Like hakuna kitu nizaambia hii nchi jo.
Unacheki hizo meeting nini zao? Enyewe anaitwa Xi Jinping.
Yeah.
Me.
Ako diplomatic na at the same time anawambia at the same time like our friendship should not be, unajua si ni
Dictatorial.
Yeah.
mabest nini, lakini kuna line hamfai kucross.
Close, true.
Amewambia tu live, as in anaongea ile visoft tu, anawambia ndio tuko hivi hivi, si tunafaa kuwa mabest instead of kufight sijui nini nini, but hiyo line ya Taiwan mkicross hakuna, there is no going back.
Taekwondo.
Anawambia tu hivyo live.
Oh.
So nini wakina Marco Rubio imefika mahali sawa wajui wafanye nini cause hawajazoea.
Yeah, wachazoea mtu ana stand up to hao.
Hawajazoea hata kidogo.
I think you
'Cause hata nilikuwa nimesikia ati kuna watu wanasema hizi raya na si US wanajua kuna technologies zimecome up nazo zile hata hajaambia US. Unajua vile wamekuwa wakicome up na technologies mob kabisa. So kuna za warfare zile wako nazo zile, yes, US iko na more nuclear, more what, but these dudes ziko na zile hakuna mtu, so ni zile za ile fuck around and find out.
Yeah.
Fafu.
Na maana nani ameshinda kizoom, ameshinda tu hivi to the whole trip.
But nani?
Na unajua ilikuwa gani? Oh, nani anaitwa nani? Hii dude ya Doge.
Musk, Elon, yeah.
Elon.
Yeah.
Kwa alishinda tu hivi the whole time. And unajua that's an innovator. Kumwonyesha tu zile vitu anaona hapo ni fascinating to him.
Anaona hapo ni noma.
Trump alionyeshwa miti tu like which are like 1500 years old.
But wamekuwa kibrag. Wamekuwa kibrag juu ya hiyo visit yani. Cause wanazicompare na visit ya Obama. Unakumbuka Obama akienda?
Na, oh, eh.
Vile hakuwekewa red carpet, alimitiwa na wase, alimitiwa sijui na wase wawili.
Trump waga.
Alafu sasa wanasema hii ingine vile mazee
Ni triumphant.
Ana respect.
mpaka ni it's like a guard of honor. Unacheki wana
Bro, ndo unaona kwa hiyo diplomatic circles, everything ina play out. Kila kitu, every minor detail wagina calculate somewhere.
Yes.
Una kama siku ile Trump akienda Middle East, kuna ni Qatar alienda karoliwa the purple carpet. Ilikuwa ni Qatar, si ndio? Purple. Hiyo ndo the highest honor. Ya kuna tu small small things. Kuna mali ukiangalia who meets you at the airport is very important. Kama una kam Kenya utumiwe Minister for Foreign Affairs ama governor,
Ama nani? Sudi.
Oh shit.
ujue mamawe zako. Everything matters. Every minor detail.
Unajua Sudi anaweza kutoa airport hadi Timba XO.
Jota JP, I think hata nini hicho. Hata nini inaitwa nini ile? Hata ikikuwa ni homa cabinet secretaries jo.
Yes.
You are at the airport you get, alafu una nini? Una mitiwa na kaboba.
Another airstrip.
Unashindwa chini.
You have to land again.
Go like
Oh, yeah, what are these?
lakini ushanotice kuwa na doo hapo.
Eh?
Yeah.
Hiyo raia iko so rich, haijaligi juu ya vitu kaa hizo. Unajua ungekuwa na hiyo nini ya kabogo, ungekuwa like I need to do something about this. Ile raia iko na doo inapata demo anacheza nayo iko like oh so smooth.
Ah, yeah.
Ile
Hata huu nani, huu si wa Safaricom. Without hiyo nini yake, hana options. Ni ndego.
At the moment is the better option.
Ndego anakuwaga mshort.
You do channels.
Obda anakuwaga mshort jo. Ile time nilikuwa according to Gaizo nilikuwa nimelipiwa trip ya States.
Yeah.
Ndio tulipatana naye huko jo ATL jo.
Yeah. Mm.
Mshort jo, unajua unamwangalia hivi jo.
Mm.
Achikia na kucheki hivi kwa jo.
Mm. Unajua ndego means what?
Yeah.
A bull.
Yeah. Oh shit.
Yeah.
Bull, eh?
Okay.
Yeah.
Yeah, but he's the bull, man.
Lakini bank account yake
Bank account yake icheki jo.
Yeah, ni
haikam short.
ina bully.
Sikia like na pia ikam short, eh? Okay.
I come short.
Yeah.
We jamaa nishakutana na yeye eneo mbili tatu hivi.
Mm. Mm.
Nice guy.
Yeah, kuna
Alafu unamwambia wewe ndio 6 feet
Yeah, nakwaga.
Chill out guy.
of pure dark chocolate robo.
Sasa mambo 6 feet of pure dark chocolate. Alafu ananiangalia anambia, but your bank account is 6 foot short, eh?
Anashindwa inamsaidia na
Yeah. Yeah, it's pure thug.
Eh?
Najua raia jo. Hata akilala tu hivi, check.
It's pure. Anasema
Yeah, lale. Aote tu yuko na bank account zetu. Anaweza amka jo, ame na combined, si ati mtu mmoja, sisi wote na kila kitu tuna own.
ni pure dark.
But these are your earnings for the whole month. You go like,
Ati kila kitu ati worth yetu ati ndo M-Pesa balance yake.
yeah.
Hata si ni mo.
Yenye ule unaweza pata iko na
M-Pesa balance. Unajua kuna ile maximum unakubali ukuwe na.
Oh.
Si kila mtu.
So utapata yake maybe wameadjust sasa yake ile.
Yeah, kuna za watu zile uko
Oh,
Oh,
adjusted, eh?
adjust.
unaekea CEO limits.
So ndio worth yetu wote tu ndio
Yeah.
But hiyo ni nini?
But we are talking about le what?
Le concert.
Le concert.
Liko.
Mm.
Le concert ili bring controversy, eh?
But kabla le concert mwafe, hii wiki imekuwa ndo toke kwa hiyo mambo hiyo, kumekuwa na lot of bromance.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Uliona vile But wacha tuingilie concert. Juu kuna kitu ilifanyika, niliona Ruto alifanya na Macron.
Yo, walichapa na hug ingine jo.
Hiyo nataka turudi. Wacha kwanza tuende kwa hiyo concert.
The French.
Juu kuna kitu inaniwasha.
Eh.
Hiyo ilikuwa before sasa nani aende apande ndege aende. Okay.
Macron.
Asi si le concert ili happen. Mi unajua sikuiwatch yote, so I even need to apologize to people. Sikuona that Ruto ndiye aliintroduce watu, because eventually crowd wakionyesha shots za crowd wakuonyesha Macron, hakuonyesha Ruto.
Alisema eh.
I don't know why.
Oh, they stepped in together.
Yes, but alikam till the end, I don't know, because ukiangalia hizo shots ukonaona yeye, unaona Macron akiwa peke yake, unamwona pia akiwa na nani, ulichekile raya jo Joho jo ilikuwa pale watati finale, watati tena finale.
No.
Alikuwa amebambika na finale mbaya.
Yeah.
So that was le concert. Le concert pia niliambia wase, like one of the things I was surprised ni ule dem Nandy performed, man.
And then they performed.
Yes, she actually sang. Hakukuwa playback, hakukuwa nani.
Pierre Redsan was there, na Chameleon.
Yes, Redsan na Chameleon alikuwa.
Oh, okay.
Nani alikuja, Savara aliperform, but before Savara ilikuwa jo Costa Ojwang, the Fisherman jo. Nyamjai watch The Fisherman on stage, sindio? Inakuwaga experience jo. Ile raya, like everyone mchiki, hata ukienda kwa post za naitwa nani, I think nani amemorganizia kitu fulani, Jimani. Kuna kitu Jimani amemorganizia, mzache kwa nini Instagram yake. Ukiendaga concert ya Costa Ojwang, you'll never be the same. Ile raya ni performer. So ye alichapa vizuri, of course. Savara akachapa yake, alafu after some point sasa the finale ilikuwa ni Bien, sindio? So waliingia Suzana, walichapa Suzana wakiwa na Savara, alafu akachapa hizi vitu zote, alafu akamaliza na finale jo. Hiyo finale jo, tukishinda league jo, watu watatii, watu watatii jo, watatii two games.
Itakuwa on high rotation kwa iko nini. Ukienda tu iko nini, inaanza na hiyo.
For me, my predictions are coming to be true. Niko nataka mfike final Champions League. Alafu nataka trophy kuwa kwa chopa for dramatic purpose. Because if you both win, itakuwa decided on the final day.
Yes, we have to go to on the final day, man, which is scary, man.
Oh, yes, alafu unajua sasa
Najua I've been disappointed so many times that, man.
Isikuwe kama ile umeona hiyo game ya juu ya Al Nassr. Kina Ronaldo alikuwa achukue league.
Yeah, jo, hiyo siku jo.
Ya hiyo draw tu, a simple draw.
Zi ilikuwa wananida win 'cause walidraw, walikuwa na need a win, walikuwa 1-0.
Hapana. Oh, wali
Walikuwa na need a win 'cause wange win, wange end up na ni 85 points. Saizi wako na 83, alafu the maximum hii team ingine izapata ni 84. So saizi bado wako na 83 na hii team ingine bado inaweza 84. So if they were to lose their last game na hii team ingine ishinde their last two games, wanaichukua.
It for Wanaichukua, true.
Yeah.
So ilikuwa ni rahisi za walikuwa wanachukua hiyo kitu.
But
Then the last 35 seconds
Golajo.
Yes.
ball imekuwa cleared nje. Mafans ndio wanaamka. Cristiano yuko pale anajua ndio hii. Ball ikatupua, karushwa. Throw in. Kipa ameenda kuishika. Defender ameruka, kipa na, but kipa alishout. Defender nikaa kusikia. Defender akamgonga. Ball ikapita. Straight kwa net.
Ah, yeah.
The very last second.
So now they need
But mimi nataka, actually mi nataka nyi mshinde.
hii last game they need a win, ama sindio?
Yeah,
Because hii team ingine izapata 84 pia. So jua goal difference, if this other team was to win kila kitu yao, if them they draw, wanaweza pitwa na goal difference. So they to guarantee they need a win now. Na mbeleni wangepata tu hiyo win moja ingekuwa.
Hiyo ilikuwa walikuwa hiyo game walikuwa shachukua.
Yeah.
Niyo last. Unaona the 35th second ndo ball imetoka nje. So walifunga, hiyo timu ilifunga, ball ikaanza ikaisha. Wali
But mi
Na hiyo.
Cristiano na
nataka mshinde. Like,
Yeah, but let's go back to Le Concert.
yeah.
Tutabonga juu ya futa baadaye.
Mi nataka well,
To go back to Le Concert, because Le Concert ilibaki imeleta debate zingine juu zile sijaijua.
anahepa.
Kwa mimi najua sijaifikiria ati hapa Kenya tuzakaa chini jo tunaangalia wardrobe choices za madikteta.
le debate.
Yani alikuwa anavaa suruali ya ndani ya tulifika hiyo level jo. Tulianza ku alafu mpaka nikashindwa jo, is this where we've reached as a country? Nacheki. So I think the bigger debate apart from hiyo nini, na nilicheki pia NTV waliuliza hiyo swali, nilicheki Eric Latif aliuliza, alikuwa anauliza, does it mean that right now ukifanya kitu yoyote na gava unafaa kukansoliwa? Is that where we've reached? Nacheki, where if you do anything with the government, you're supposed to be cancelled?
You know, there's a lot of things that government does for us, eh? And we just take it for granted. Number one, security. The fact that na it controls traffic for you. Hizo ni zile vitu ufanye, it's their nini, like you come, you enjoy. The fact that unaona makarao kwa streets, umetoka nini, umefika hapa safely, then you have to go back and things are running. That kuna hiyo that system na nini. Na si favor, it's their task.
Yes.
So there are a lot of things that they do. Na you cannot ignore the government of the day. You cannot. So hata ikipanga kitu na you invite, people will show up. I said there are a lot of people who participated in that event of which they are not being cancelled. Sasa hii unaniambia about akina Nandy na akina Savara na Ken, because nimekuwa, I actually at some point I thought Nani ndiye ali, I also asked to apologize to people. Me, I thought Nani ndiye ali close that concert, BN.
Yes, yeah, aliclose lakini si finale.
Because yes.
Yes. But huko najua kuna maperformer ingine.
I thought kulikuwa na hata akina Costa Nuna ni show. But he has received so much fire, maybe because he's a big artist, eh?
Yeah, Costa alikuwa.
But it doesn't mean like nini, it doesn't mean like ukifanya anything with the government you're supposed to be shut down.
That's what nasema, hata tusiangalie hata BN, eh?
Kuna,
Let's just look at the whole thing.
yeah, even the whole thing.
Right now in Kenya imefika level that I feel like ukienda hosi ya public hospital na service ikuwe mzuri, haufai kuannounce you're sanitizing the president. Tumefika hiyo level, tuko very toxic mpaka I think right now ukienda hosi and it's an emergency situation, sindio?
Mm.
Most people would rather uende udedi ndio waseme Ruto ni mbaya than uende useviwe useme system ina work. Una understand?
Mm.
Mpaka inafika level nashindwa, what are we fighting for? Are we fighting for a better Kenya ama are we fighting against one single man? Because imefika hiyo level jo, mi nilikuwa nasema that imefika level naona watu wanasema vitu zesijaiona jo.
Mm.
Machiki mtu like we are canceling this person because he's dealing with the killer of Africans. Niko like, everyone kills us. Have you picked up a history book? Everyone kills us jo.
Bila-
Like sisi tukiamua Afrika, tukiamua tuna deal na kila mtu ashaitudedisha vibaya, hatuwezi deal na mtu yote. Unajua hivyo?
Mm.
Waarabu walikuwa nakaa hapa kutuuza, wazungu ni
Mm.
Wamepelekwa Zanzibar.
wale sijui nini, hatuwezi waideal na mtu yote.
Mm. Mm.
Robo unajua ungekuwa hapa.
Mm.
Ungekuwa target for transatlantic trade.
So hii raya na hiyo tall,
Tungekuwa tunasoma trade routes zako.
Eh.
yeah, itakuwa imepigwa chain jo iko.
Tukaona these are footprints.
Hiyo ndio ingekuwa the only time aungekuwa unataka kubrag na hiyo story yako ya 6 foot of pure dark chocolate.
Ni Sijil Masa. Ingia hapa.
Umeangia hapo.
Ingia hapo. Mi ndo napelekwa kwa cotton fields, eh?
Squat jo.
Yeah.
Fetch good money.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa, nilikuwa na bonga na mo before to shoot.
So yeah.
There's something that was called scorched earth policy. Unajua sasa mkiwa vichwa ngumu sana, walikuwa na kama wanawatandika wanachoma crop zenu.
Mm.
So you have to wait for like the next the next period yenye itakuwa na nini.
Mm.
Na soil pia imekufa huko juu.
And then hiyo time wame control movement.
Mm.
So you cannot si ati vile kamewachachishia hapa unaenda either the Kamba clan ama utaenda the, unajua kitambo watu walikuwa wanaishi in communities.
Mm.
Na si kusema it's because the Germans perfected it. Si ati hakuwa wanakaa, because they walikaa chini wakasema hii side ni German, hii side ni, hii side ni, hii side ni. So mnatumia tactics gani huko? Ile side nyingine wakaanza kukata watu mikono. Hii side nyingine ilikuwa more because we are close to the show.
Yes.
Wakaona we can tuchukue kina Robo tuwapeleke ile side nyingine.
Mm.
But it's now we are shedding more light on the French. Eh? Tunasahau we were also in captives.
Mm.
Less in like, is it 100 years ago? Ni majuzi. In history that's a very short time.
Yeah.
So ni kama tuko like, hey, ni aje? It's like calling the kettle black. Ni aje, ati oh, West, oh, sijui nini, oh.
King Charles alikuja nani akiwa president? Ilikuwa Ruto bado ama?
Nani King Charles?
Si King Charles alishakuja ama mimi nakumbuka vitu zangu?
Selcom. Si nilikuwa naye.
Ni Ruto akiwa president ama?
Ni Ruto, ni majuzi.
Yeah.
Kuna mtu
Ni
Oh, okay.
alikuja
majuzi, si walishake mkono na nini?
Na Robo, eh?
Colonizer wetu.
Ah, I was there.
madha yake pia si?
Ah.
Si ile time after madhake ashadedi.
Oh no, grandmother na
Alikuja akiwa king.
Alafu
grandmother hawajakuja pia.
Si king ule ni madhake.
Oh.
King Elizabeth alikuwa madhake.
Yes.
So utu tu grandkids akina akudinya akina Markle, Meghan Markle hao ndio.
Yes. Are we supposed to now abandon the Anglican Church?
I mean, like,
'Cause King tuko tunafaa kuwa more angry than Macron as East Africans, unajua?
Ah.
Kuna watu mob tunafaa kukua angry now saizi based on things that are happening now. Hata mahali kaa Congo na vitu kaa hizo. But kuna limit ya vitu tunaweza fanya as individuals, especially kama an artist ka BN. Otherwise msi ana type saizi na iPhone yake, angefaa kukuwa na type na some Pan-African 17 Pro Max. But ana type na iPhone, na hii iPhone inatengenezwa na vitu zinatoka hapa Congo zinadedisha wase
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini.
hapa.
Kitu fani vile umesema hivyo, acha ni kuinterrupt Zack. Nilido reaction. I did a reaction to your story. Because I won't lie, like me, one of the cancellations that surprised me, kuna best yetu cancel kila mtu nacheki, and it's public knowledge, wase washaisikiaga nikisema that's one of the things I don't like. So best yetu asha cancel wa Douglas jo, anguka nayo, jo alianguka nayo jo.
Nani huyo?
Hey, alafu apart from that, yes, aka cancel Kali, aka cancel Toxic Lyrikali.
Alianguka nao.
So by the time it reached here ku cancel BN, I've seen the pattern. Unajua pattern recognition. I'm not surprised. Right now, if the next person to need ku cancel ni Trio Mio, he's going to be there canceling Trio. But nakumbuka nani udem anaitwa nani, Lynn Ngugi alitry ku cancel BN bana. So I did a whole reaction about it. I never released it because nilikuwa nauliza, like, you're a content creator, you know how easy it is to cancel people. Alafu nika bring up your story, nikasema sawa, do you have a smartphone? Yes. Okay, if you have a smartphone, what are you doing? Una support neocolonialism? Una support, cause what happens in Congo for us to be able to own easy smart, any smartphone, hata si iPhone peke yake, any smartphone.
Easy. Peke yake ni smartphone.
Now try kuimagine una criticize a musician for performing, na saa hiyo uko na a smartphone, unatumia computer iko na lithium battery, una upload the thing kwa YouTube. Do you know how much damage America does worldwide, not just to Africa? So at the end of the day lazima uende uangalie mirror uonge hypocrisy. There's a certain level of hypocrisy tuko nayo, but no one wants to ever bring it up. That mimi kama mse like natumia iPhone, I'm nini complicit in the suffering in Congo. This is complicit, yani niko complicit kabisa, unajua. But tuta separate kwa mi iPhone yangu ni sawa. Buda jo umeingia kwa stage ndo Macron. Like tuna pick and choose. Let's pick this. So ni poa ume bring up your nini.
Hata tuna yes.
So if we're to cancel, tuende tu mara moja, tuseme kila kitu tunatumia from iron boxes to whatever zinatengenezwa hapa na material tunatoa hapa
Yeah. Yeah.
Even hata tusianze na hiyo, tuanze tu na places of worship.
kwetu.
Unajua the Anglican Church is the Queen's Church. Yes.
Oh shit, okay.
Yes, the Queen's Church by model.
Yeah, and the queen used to, hey.
Yes, that's the Queen's.
Queen ametupitisha.
It's you swear by hata wanakuanga sworn in a Archbishop wa Canterbury. Yeah, that's her church. Wachana hii ingine ni ya Rome na nini na Katho na nini. Hii ingine. So you're supposed to, kama wewe unaendanga huko every Sunday, you're starting to question you now. So if you wanted to cancel everything, countries moved on. Una cancel BN, una support Arsenal. It's a London team.
Watu wanagi irony.
Kutakuwa na PSG. Kuna raya zime cancel BN na wana support PSG finali.
Hiyo irony hatuonagi. Yeah.
Watu wanage wa Euro, si nakwambia inakuwaga tu ile tumekaa hivi jo.
It's a French team. Yeah.
Yeah? Kama mimi najua saizi kile natafuta ni Spain wafanya tu noma, tuna cancel raya. I was having dinner with the hii raya.
Oh, Italy.
Hakuzoja cancellation hainaga time limit. Unajua nifikiria gani hivi?
Yeah.
Sitakuwa like, buda ulienda ulikuwa na Queen man. Oh, ilikuwa ni 2018. Ah, saa cheki jo.
Noma.
This sellouts.
Yeah, true to mwafu, but hizi vitu hii kucancel, it's about time pia si tuanze kuwa council.
So it's sad. It's sad tumefika hapo.
Wacha hii yenyu hii council itupatie council.
Yes.
Wacha tuanze local, yeah? Mi unajua hizo sijui council hiyo mnasema. Robo gwai vitu kaa hizo. But lazima tujue kuseparate government of the day na time ya campaign. Kenya, so we are always on a campaign mode na hate mode, which most of the time saa zingine pia iko inclined in certain ways. Tunafailigi kuona angalia hata the bigger picture ama something that iko mbele yako. Tuanze na sahi mwafu juu tunafaa tum cancel hiyo ya kucanceliwa.
Yes.
Juzi amekuwa wapi? Ameenda kuchukua driving license. Wapi? NTSA, si ndio? Ulipata driving license?
Yes. And it worked. Ilikuwa efficient.
Si umesikia? Amesema nini? NTSA imewaki coefficient. Huyu jamaa fa canceliwe. Ian uko na ID ya Kenya na passport.
Hadi passport.
Cancel this nigga. Unaona? So ukiwa na anything watu wanataka, if you say something, mimi niliongeaga juu about Talanta Stadium. Hata leo nimepita hapo, hii kitu ni poa.
Cinema government apologist.
Hawa jamaa wawili kwanza wakanifinya kwa, walinifinya pale kiwanja, twendeni tukaone. There are certain things ukisema, juzi nimepita Lang'ata Road. Lang'ata Road pale ile Maluflada pale chini kitambo. Hiyo junction ya kuingia Nairobi West hivi. Si kunako ka overpass. Hapo chini waga wametengenezewa hiyo overpass. Chini imejengwa ni shaded. Alafu wakajenga mabench hapo. A good spot kwenda kuchill. Kama una mambo unafikiria tu mambo mob, life vitu haziendi poa. It's a good place kwenda ukae, uangalie tu madinga zikipita. It's a good place. Cancel Robo. Watu wataki useme anything that is happening that is good. Unaona ni anything good. Watu wanasahau the government works. Hata whoever is, unajua leo kesho mimi naweza kuwa president and the government will continue working. Tunaweza kosa the government all services nini zinaendelea. And if something is good, it's good.
And when it's not good, which kuna mse aliuliza swali moja very simple, eh? US ilienda kufight Iran. But kuna wase walikuwa opposed to that war.
Yes.
Wengi.
Wengi walikuwa opposed.
Yeah.
But saa US ishaingia wana fight. Watu wakauliza, do you want us to win or do you want us to lose?
Yes.
Because mshaingia. Losing, what does that look like for you? And winning, what does it look like for you? Hii ndio situation tuko nayo kwa gava. Tayari hii ndio gava iko. Si gava una like. But usipoisupport, we ndio utaumia. Si eti kuisupport, but it's the government that's there right now.
Yes. You should want it to succeed.
You should want it to succeed. Whether you agree with the person or not, you try to find ways of either kumvote out ama kumwonyesha zile vitu unafanya si poa. But you cannot now sabotage your own government. Ndio huyo msee alose, because nyi wote ndio mtakuwa mmelose.
Unajua the best time kumekuwa msee amumtaki alose ni when?
Kwa
During an election.
Yes, yes.
election, eh?
During an election.
Yeah.
But hii time ingine, let's make things work. Let's sell our country positively. Unaona, ndio tu attract watu wengine wakam.
Yeah. Not,
Hii mambo ya kina Bien anda kuperform, eh? Unajua kuna kitu mbili watu waelewi.
It's a non-issue, Joe.
Hii si campaign trail. Kama wewe ni fan wa Guantanamera, kama wewe ni mtu wa Guantanamera, unaona? Then uone nani Bien ana perform kwa campaign rally.
Ya tutamrudisha.
Of which he has a right to do.
Hapo uko na which yuko na right ni yeye.
Yeah, has a right to do. Yeah.
Yeah.
But kama wewe ni mtu wa Guantanamera, lakini alafu unaona Bien ana perform kwa campaign trail ya tutamrudisha, hapo unafulete noma.
Yes.
Kama wewe ni mtu wa tutamrudisha, alafu uone mtu mwingine ana perform kwa campaign trail za watu wa Guantanamera, jam na yeye.
Guantanamera.
Lakini si sahi. Kesho tarehe 1 June ni holiday gani? Madaraka Day, si ndio?
Yes.
Tukiitwa tupatiane speech pale nini, wherever the event itakuwa, tutakata kwenda?
No, this is
No, because that's a state event. That's not a campaign
No, actually
Jo, umesema
event.
tuseme
kitu interesting, Jo, because at this level one day tunaweza pata hiyo ni state commendation, hiyo ni H whatever whatever commendation, sindio?
Yeah.
For excellence in something. So ikikame to podcasting, if Itumbi is real, at some point atatufikia. So now we are supposed to refuse because if we go, we are supporting nini. But usahau train of thought yako. Kuna kitu moja Zaka amesema hapo ikaniremind a very funny joke. Na stand up comedian wa US alikuwa anasema that alikuwa na watch news, akaambiwa US is winning the war in Iran, but sasa ati anaangalia prices za nini, za fuel, ati ziko so high, yuko like, "Damn, it seems like I only thrive when we are losing," because ile jo, I need some losses, man. Like tuna win, lakini price ya fuel
Inaenda,
Ila
inaendelea kwenda juu. Vile
True.
yes.
umesema hiyo shit imeni remind.
'Cause Zach, tuko na kwa famili zetu, definitely ukienda kwa kila family ina mtu anafanya job gafa. Yeah. Kwa serikali.
Cancel them, cancel them,
Cancel them basi. Enda kwa relative wako ni chief. Enda kwa relative wako anafanya Ministry of Water. Enda kwa relative yako ni karao. Mwambie cancel.
Halo, umeenda far. Kuna mamode wangapi nchi?
Yeah.
Mamode ni
Mwalimu.
cancel them, man.
wengi, ni wengi.
Kwanza tusiende mbali, si raya sijui nini, Martha na Buda alikuwa na wakina government hospital.
Yeah.
Cancel this guy.
Why you still have this dude here?
For more than 30 years.
This is a sell out.
Cancel this guy. The only person ule ni haezi canceliwa hapa ni mimi. Nyi wengine cancel them.
Yeah.
Toa
Yeah.
Yeah,
cancel.
No, hapana.
Yeah, juu mimi na wa
lakini sasa
Umeniambia
cancel. Mimi nawapatia counseling kidogo.
no, umesema before to shoot up, umesema there was someone in your family alikuwa na welcome presidents na alikuwa analipwa na the government of the day. Cancel them.
The thing is,
it's
But nilikuwa nasema
wasifikiri ati tuna, how can I put it, like to acknowledge the frustrations that Kenyans are going.
Yes.
I'm going through that
Yes.
Yes. Yes.
frustration myself. Ya vile naona kuna vitu haziwork vile zinafaa kuwork.
Yes.
So the only thing we can do is try to make sure we put this, ndio hizo vitu za checks and balances. If we can elect in people who can put the checks and balances, whereby umseka anafanya kitu si poa na hakuna vile tunaweza mtoa, then kuna vile hao sasa wanaweza kuweka pressure, like hii barabara fulani inafaa kutengenezwa, hii barabara inafaa kucost 50 mil kutengeneza, si 800 mil kutengeneza, vitu kaa hizo, yani kufanya vitu zikuwe efficient kiasi.
Yeah. True, true.
Yeah. So msifikiri ati nyie peke yenu ndio mna go through your frustration, hata si tunaumia. Na kaa ingekuwa ni kuvote kesho, huu mse pia ningemvote out, but si kesho, ni next year.
Tunaumia bro.
'Cause canceling your fellow nini, tuseme kama uko kwa industry unakaa wale blacks wa South Africa wanaita other blacks kwere kwere. It's the same energy. But nilikuwa nasema ile tunafaa tu hata nini prayer breakfast. Unajua lazima tuende.
Mi nikiitwa hizo naenda. And it's not because I'm a what, I'm a what.
But tunaenda for research purposes.
'Cause but also semaga you make peace with people uko at war with ama kitu kama yes. To me democracy inafaa kuwa hiyo, you should be able to sit with people you disagree with. That's why alafu pia lazima tukue, tulikuwa hapa majuzi, tulikuwa ni mimi, Zack na akina IQ Watson. Nka IQ akiattack Gen Z, nikamwambia z, nikamwambia mi problem yangu ni the older people. I'm friends with a lot of say, at least friends online with a lot of these people who are canceling BN. I can comfortably tell you I know them. They've never been this political. Hii political mpaka yuko like ati umevaa vitu za Lumumba wewe, umevaa vitu za Sese Seko, unacheki zile za like why, what are we doing here? So inafika level sasa tunaanza kuwalk on eggshells. Everyone is afraid of expressing anything.
Yeah.
We all have to be ni kama tuko North Korea ama tuko Rwanda. That's not meant. Kenya inakuaga the country of bullshit. Inakuaga I come with my bullshit, you come with your bullshit, and that's what I love about Kenya. To mimi, hata nikicheki za South Africa ziko, oh, you come to our country. I'm not trying to come to your country. Hii country yetu, with all its bullshit, it's still a very good country. Unajua hivyo?
Very good. Yeah, we have.
We just need to push it to the next level. And how do we push it to the next level?
Mm.
Through, of course, agitation and what, but we can't push it to the next level with fake bullshit. As I keep saying, I've seen people wamebash nanijo Ufaransa. Na hizi ndio nimework nazo. Tumeenda mpaka French Cultural Center. All of a sudden, hiyo time France haiko inaua Africans.
Yes. Yeah.
Oh.
All in a take ni bien, all of a sudden like niko zile za you are being dishonest, man.
Mm. Mm.
Let's alafu tusi clap for dishonesty. Wacha tutuite chuki, chuki ni chuki.
Of course kuna ninja zitaji, maybe being a devil's advocate naweza sema I'm not the same guy today that I was yesterday.
Yes.
So someone can change.
Yeah.
I guess hiyo pia ni
The same thing unasema, let's give grace to the same people that they'll change.
to the end that they'll change. Yeah?
Same way vile king alikuja, hauku lose your shit, because to me the king, mi unipatie choice saa hizi ni nani nafaa kubaki naye kwa room ni ask for reparations.
Mm.
Is it the king ama Macron? Mi ni king.
Mm.
Yeah, nitakuwa pale na king niko, yani uliachia Kenyatta kila kitu. Acha nifinye Kenya kenda kidogo. Nafinya, because king alini affect more than
Cause mwafe,
Than
yeah.
unaona ukiangalia hizi vitu, unaona kama ya Kenya, vile nilikuwa nasema nikicancel watu, canceling sasa.
mm.
To put aside saa zile watu wanafanya vitu for the state na saa zile unafanya vitu during a campaign trail.
Mm.
Hapo si tumeelewana ni vitu mbili tofauti.
Yes.
Mm.
Saa zile tuna work for the country, we work for the country. Ikifika sasa campaign, then we support mtu na support.
Yeah.
Kama mwafa na support mtu si support, then is a call out. Na nipatiane reasons. Kama mimi na support mtu mwafa support and call out na nipe sema pia reasons. Because the same guys, hatuwezi kuwa tu daily ukiamka tu asubuhi unafikiria Ruto anafanya nini.
Mm.
Guys, life has to move. Na tumepush sana for many years, watu have taken interest in politics.
Yes.
And we love it. Actually, we really love it, the way people have taken an interest in politics.
Mm.
Unaona, because so same, if you don't take an interest in politics, politics will take an interest in you na utapenda.
In you.
So tutapenda sana vile watu wamefunguka. Inamaanisha zile civic education zimefanywa throughout the years na tukiwa kina George Nyongesa, saizi zina pay out. Watu wamefunguka, but we cannot be politicking every single
Mm. Day, yeah.
Yes.
day. Lazima tuamke asubuhi tutafute.
Mm.
Watu kaa si ndo tunaweza, bro, mimi nikikwambia vitu supitia hapa nje every day.
Mm.
Si ndo watu tunafaa tulie.
So ndio nakwambia.
Tunakanyagiwa ma opportunities juu ya ukabila, tunakanyagiwa opportunities juu ya sijui nani una hii, sijui mara hii.
Yeah. So
So many vitu. Hata umeongea juu ya hizo state commendations. For the past 10 years imekuwa ni mbona wewe unauna. Kwanza some work we do. Ngoja utaona tu your work, we'll be talking about it soon.
Yes. Yes, 'cause vile umesema hivyo imenikumbusha kuna kitu moja pia tukifanya live, tulikuwa na Zack na bado nile bring up, nilisema kuna boy kama Chipukizi.
Cause
Chipukizi tulifanyaga na yeye like a very funny show, akituambia vile alienda chuo inaitwa Kwatombe Primary School. Tuko tunacheka mbaya.
Mm.
sorry jo.
So now right now I'm supposed to hate Chipukizi because he works for the government.
Mm.
You understand that?
Mm.
Like, I know he literally benefits from it.
Mm.
He benefits. But nafaa kumchukia. But ukitry kuimagine vile sisi tunakuwaga very interesting people. Makarao alikuwa anatudedisha, si ndio? In 2024.
Mm.
Saizi tushambwa tuchukie makarao juu alikuwa anatudedisha. So makarao tuna understand that part of them walitudedisha, si ndio?
Mm. Mm.
But it's okay. But now Chipukizi, because now makarao walitudedisha while working for the government. They actually the ones wali aim na wakashoot, si ndio?
Mm. Mhm.
But sasa Chipukizi who is working as an MC, yule yeye anakuwaga tu MC, unafaa kumchukia tu. Like una hang out na Chipukizi, we kwenda huko.
Mm. Mm. Mm.
You are helping him sanitize the government. Sanitize? What the fuck do you mean sanitize?
Mm.
You'll make the decision that you want to. If you've made up your mind. Unajua politics were very interesting.
Mm.
When people have made up your mind, there's nothing unaweza fanya kuwa change.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
Hakuna kitu unaweza fanya. Hata nini inaitwa nini, Ruto saizi adu affordable housing na raia zipate keja. Raia kishapata tutakuwa saa tutam tutam. Kishapata keja iko one time. Kwa sasa ushaipata.
Mm.
That's what politics does. And for you to think that a meal or inaitwa a meal or a dress ama ndio like an outfit changes things is for you to be full of shit. And I think hiyo ndio kitu moja tujakuwa tukicall out. People are full of shit and that shit has to be called out. And that's why I mean nakwambia like mi nimecheka, but ikikam to history yote, yeah, there are people I expect to do these things, there are people I don't expect. Najua.
Mof, kuna video fulani natafuta hapa. Ilikuwa during nini zile maprotest za last year. Unakumbuka kulikuwa na boy fulani, Kuna boy fulani alihit ground, akapata na madhake.
2025.
Na madhake ni karao.
Oh, na madhake ni karao.
Yeah, nakumbuka
Na
Si hata
hiyo.
wakahaga hapo, wakacheka nini nini.
Yes, wakahug. Yes.
kulikuwa na nani? Na mtoi wa MP fulani.
Ehe.
Yeah, as in, watu walitokea.
So huo mtu yeye anafaa cancel mamake. Nyinyi ndio
Yes.
Si ni kama they are better.
watu wa kucancel. Anafaa cancel mamake na ni gava. Na madhake sawa ananyosha mabeshte zake. Alafu beshte ya madhake ule kijana wako anatupa sana madha ukaenda umfinye. So, alafu jioni so wanafika kejani pamoja.
Nasema
Yeah.
like unajipata tu watajicontradict. Kunasema like vile saa hiyo atahate an artist juu ya kujilainisha na umse. Alafu the next weekend atakuwa na support team ya hiyo area trying to nini, trying to kushika nini. Kuna uboy alijicontradict hapa SA. Ndio saa hii unaangalia like the way you are addressing the issue, the same way you have a different approach of addressing the issue.
Yes.
Like you have the power to make better policies, but ni ile you pata hiyo opportunity and now we are angry at ourselves for. So in reverse tunapata tuna attack kila mtu, kila mtu, kila mtu, badala tujiblame. Na raia inaenda kufukuza watu makwere kwere hapo SA. Alafu anaingia kwa shop and is trying to address to the shopkeeper, anamwambia ende uambie hata wa Ethiopians na Somalis and the Pakistanis that this shop must be opened on Friday.
Yeah.
Must be opened on Friday. Mpaka anaambiwa hapana, that is not the unajua sasa ana address ile shida iko SA. Ni literacy.
Oh. Yeah.
Sasa yeye ameambiwa ende aseme by Friday nyi mto.
Closed. Yeah.
Mtoke.
Sasa anaenda ameingia hapo kwa like okay, we've heard you. Yeah, saa ngapi? So shida si kufungua ni time. Sana najua hivyo naambiwa no, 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 no. Must not be open. So uko like hizi raya zinataka ziachiwe.
Hey, but
Ziachiwe hizi area, but they don't know what to do with it. The same way we don't know what to do with our civic duty, because we also have a civic duty.
Tu. Oh.
So
Come 2022, hii anga yote, how is supposed to channel it?
'Cause kuna kitu moja nilikumbuka, vile nasema kuna reaction kwa nimedu, na kwa hiyo reaction Zack nilibonga juu ile ngoma, kuna ngoma fulani ya Killer Priest bongaga sijui when I walk behind white women they clutch their purses, like what bitch, what you got in there, si unajua kitu kama hiyo.
Yes.
Yeah.
Nilikuwa nabonga juu ya cancel culture na the fact that inakuwaga very dangerous, and we as waseko kwa hii space si wote tunaweza canceliwa, unajua hivyo. Tutafanya tu podcast hapa very innocent, useme kitu ikatwe, alafu ispread, alafu utake yes upate.
Si kama hii, kama yenye tumebonga hii. Yeah.
Unaona ile time nilibonga juu ya Azziad and kuown keja, then kuna dem fulani kuchukua keja 25 million, mortgage ya 25 million, nikisema it makes sense cause at the end of the day after these 25 years she'll have paid maybe 60 million, si ndio? So what have you saved in the dem fulani akakata place fulani akasema, nilikuwa nasema madem afai kuown keja. So nilikuwa nabonga juu ya hiyo story ya Killer Priest. Let's come back to it. Back in the days, I don't know if you guys ever went through that, but I remember kuna time nikiwa much younger nikitembea katikati ya tao, I never wanted to walk behind a woman with a purse. That's the reason why hii lyric ya Killer Priest ilini hit, because the first time kujua like shit, this thing is not just in Africa. Because I used to be afraid ya kutembea nyuma ya dem, because nilikuwa naogopa what if vile mtu swing mkono pati yangu ishike maybe handbag yake, alafu aseme mwizi, rais nataka kujua itakuwa yani Moi anatutomba akili na wewe unataka tu. Wacha ingekuwa ni hivyo. So I never used to walk behind, because that was the cancel culture then. Haikuwa online. Unajua ya online ni poa, hiyo unachikanyagangwa online, so akanyaga shingo sawa, mnanikanyaga na keyboard. But when it used to be physical, sijui kama like go through your shit, like where you are afraid of walking behind.
Mimi nishai go through, but it was reverse. Eh? But I was there like, damn, what if ni mimi ingekuwa hivyo? Ilikuwa gani fabric, eh?
Ya dem tutu vitu uji tuleso chenye ujifunga.
Scarf.
Ikakwama kwa bag yangu. It was a part of a nini, ikakwama kwa bag.
But yeye alirusha and she knew it's her mistake.
Yes. Yes, but sasa we just laughed about it because sasa we had to kusimama, alafu you're trying to untangle. Because like, damn, what if it's jacket yangu ingekwama kwa jacket yake?
The other way round.
Na tuko Ronald Ngala. Unajua si place yenye kuna lesser probabilities of people being angry. The more uko downtown, yeah, the more unapata wase they are quick to respond with violence.
Yeah, the more.
Pale unajua kama ni Wabera. Wabera uko, "No, my son." Sijui the more unashuka ni my son, alafu wewe, then mwizi.
Ni mwizi.
Yeah, but alafu chini ya mwizi ni mmetuzoea.
Tuzoe, ni wale,
Mmetuzoea hata.
Yeah.
ni wale.
Yeah.
So hata kama umepiga luku na nini, inakaa ni setup.
Leta taya.
But ina depend. That's why siku hizi I don't, ni rare unipata hizo sides za downtown.
Ati side gani za tao?
Yeah?
Side gani?
From tuanze na Kimathi. Kuna Kimathi ya my son. Kuna Moi Avenue ni aje. Kuna Tom Mboya wewe. Kuna River Road.
Hizo ni noma. Kwa hivyo
Ukitoka River Road ni hizo ma street.
Kama
Sasa
Nyama kima.
OTC and the rest. Manyama kima huko.
Hiyo ndio area masafara wako.
Huko.
undefined roads.
Kwa hivyo yani wewe ndio unamaanisha sasa leo wanasemaga, si mimi na vile usema ati it's only poor people who have sentiments when rich men are making money. Ndio hivyo.
Yeah, iko hivyo juu. So
'Cause hiyo I think hata vile kwa mnasema ira iko sababu they respond with violence. West unaweza kuwa umeiba alafu sikia like, let me just call, you know the OCPD is my friend, eh? Let me just call, just keep him there.
Yes.
We don't have to nini. Hey, you know I'd have kicked his ass but I can't spoil my shoes. Eh? Unajua hizo like, but hii ingine hakunaga jo. Mabana jo raia kuja na kiatu. Kiatu chafu jo. Uko like,
Kwa hivyo unasema huwezi piga mtu teke na kiatu ya 20, ya
yeah, hiyo kama hiyo ya
Air Max.
32K.
Zack hiyo.
Ya 32K.
Yeah.
Ah, nani?
Ataniharibia kiatu.
Yeah. Hii unajua yes, itakuwa like Zack atakuwa like shit, I should have worn my Timberlands.
But Zack, mbona ukubuy viatu local? Mbona buy viatu ya wakoloni?
Maze, hapo sasa ndio nasema.
Neocolonialism.
Na kuna boy wetu Roni anakutengenezea njumu safi sana.
Mi nakwambia hiyo story ya hiyo wakoloni until I see inaitwaje Pan African 17 Pro Max ama we start working with feathers na nini na grass vile tulikuwa kitambo, vitu zimetengenezwa tu hapa, sisi wote tuko tunajicontradict.
True. True. Alafu hiyo tukiingilia bado hiyo story ya Macron kukama.
Kabla tuende Macron, kwa nataka mniambie wewe ushaiogopa kutembea nyuma ya mother when you were younger?
Brother, unasahau mtaa yetu ilikuwa gani? Ilikuwa what kwanza ile wasi ilikuwa gani ma3? Ilikuwa ukipanda tu ma3 kwanza. Kwanza siku ile tulianza kuchukua mahait.
Yeah.
Mpaka saa zingine bala kupandia ma3 pale Starehe Boys, juu ndio ilikuwa stage yangu few meters kwa keja. Nilikuwa natembea all the way mpaka Old Racecourse huko juu. Ndio nikae nimetoka Racecourse.
Karibu na Raonda.
Oh shit.
Saa zingine mpaka unajitembeza niko umetoka
That's good.
Oh.
ndani. Ilikuwa na vitu ndio ukiingia kwa ma3 usishtukiwe. But ukipandia hapo between hapo Resi na Starehe Boys, ukiingia tu unaona mama wanakuangalia. Brother, hata mtu anaweza kuwa pickpocket wa tao akakuja kurealize sili, wewe ndo unaangaliwa. Wapi wa mtu alipandia ziwani? Kapo ndo unaenda na noma.
Yeah.
Ilikuwa noma true.
'Cause hata haijachange, unajua Robo ameweka home kama nini? Java Parklands.
Hiyo inakuwaga base ya ila.
Childhood trauma.
Kupatana naye inakuwaga ni yeye.
Majuzi tumeachana wapi?
Childhood trauma. Hapo.
Mi hiyo
Hapo chapo. Pia mimi tupatana naye Sunday.
Ni muscle memory. Alikuwa ni drop hapa chini Museum Hill, eh?
Yeah.
Aka like, oh, hey, shit, hii unajua nimezoea hii maneno.
Akajipata huko, eh.
Ni muscle memory, but we understand.
But see, unajua katikati yetu mtu alikuwa aishi punk kiasi ni Zack.
Ni Zack.
Yeah.
Zack ndo mpunk.
So Zack, tuambie, ulikuwa unatembeaga nyuma ya mamadha?
Si mamadha peke yake, but me in general niko na hiyo I think saizi ndio nimeanza kuchange change kiasi, but from kitambo sikuwa napenda kutembea nyuma ya mtu yoyote.
Yeah.
So Hivi nione niko nyuma ya mtu, nita speed na speed kiasi nimpite.
Unatry kuspeed ndio mpite. Yeah.
Na nataka nimpite by far juu pia mi sipendangi mtu nyuma yangu.
Na ukispeed pia na speed. Ushai notice?
So unacheki.
Sasa unaweza kuspeed nyi
Yes.
So hizo vitu waga zinaniudhi yani, 'cause especially hiyo area ya tao, kuna place fulani hapo tao ulikuwa naendaga sana, hiyo between sasa Serena all the way kwenda hivi mpaka ICA building, nilikuwa naendaga kuchukua madha kutoka job.
wote.
Hiyo area mazee ilikuwa inaniudhi 'cause watu ni wengi kwa barabara, unapata wengine wanasimamanga wakipiga story, wengine wanatembea polepole but wako katikati ya barabara. So mi sipendangi kutembea nyuma ya mtu, so unapata nimetoka kwa barabara ndio nitembee spidi nimpite, ndio niendelee.
Utoke.
So yeah, but hiyo
Kuna time
Unacheki?
yeah.
So with that, na hiyo story yote tunabonga juu ya accidental shit, like kitu yote accident inaweza happen. Like mi kuwa naogopanga hata maybe inaweza kuwa natembea hivi alafu niende kuanguka jo, alafu by mistake jishikilia handbag, 'cause unajua natural instinct zako utakuwa kitu ndio usianguke.
Ushikilie.
Sema mwizi, alafu story yako kuisha. Na the same thing ndio happening online where you do something innocently and people want to cancel you.
Unashikwa red handed. Yeah.
And nikuwa nasema people who are in this space yetu should have more grace than people who are outside. So as a podcaster unafaa kujua you are always one sentence away from being cancelled. Najua hivyo as a podcaster. And lazima kuwe na hiyo nini. But tuko back to Macron. Macron.
Nilikuwa nasema, in all honesty, Europe wamefanya Africa vibaya.
Macron.
Many years.
Wametuvua ngodha jo.
Hata Waarabu. Ni vile Waarabu sawa walikuwa ma middlemen. Alafu pia Waarabu wanatafuta do kutoka kwa lami. Alafu jua kuna one kitu oil. Alafu system zao zikapangwa in such a way. But unajua pia Waarabu ko ni mamonarchy. Sika zetu ma election. Huko mob ni mamonarchy. Election ni ya very very few countries. So zao zimejiset. Hautapata watu wakicomplain sana. Walami walikuja, whatever they did before wakafanya. So the rest ni up to us. Ukiangalia the first presidents tulikuwa nao Africa, in most of the countries, walikuwaga tu ni another version ya Walami. Unaona, watu wao wakapelekwa kwa Walami kusoma, au wakaanza ku squander resources za country. Na nani walikuwa na vote in year in year out? Si ni sisi wa Kenya ama from other African countries. Ukicomplain about Museveni na Museveni, hata kama na iba election, but bado kuna millions and millions of people wanamvotia. Unaona?
Yes.
So huwezi sema opponent wake ata mtu yote akisimama na Museveni UG, you will lose.
Yes.
Hata kama bila yeye kuiba. Ni vile lazima legitimize by kuwin so much. But jamaa ngati atapiga 60%. Juu kuna watu wanamwamini design nyingine. So ni for sisi kuangalia hawa watu ni nini wanataka na nini sisi tunaweza taka kutoka kwao. Problem ni mmemuona mmeanza complain. Mna complain na kila siku mwafa anaenda kufuel wapi? Total. Total is a French company. Robo anaenda kufuel wapi? Shell. Shell ni Dutch. Hizi vitu mobs hutumia huku haziwagi hata zetu. Hata hizi unaangalia hizi zingine ziko na, zingine unaweza fikiria ziko na shareholding mob huku.
Neo-colonialist.
But ukiangalia background, shareholders wengine ni wa majuu.
Safaricom.
Hata Safaricom.
Alafu shida ni
Ukifikiria juu ya Safaricom ati do ya bakigi tu hapa Kenya.
Alafu ukiuliza mtu mbona uendi kufuel kwa ile petrol station, kwambia ile oil yake inaweza, mafuta inaweza kuwa
Unasikia kulia jo.
National Oil bado iko.
adulterated. National Oil iko.
Okay.
But hata si hatufueligi National Oil.
Kwa sisi ndio tunafaa kuwa tunaenda hapo National Oil. Kwa zile saa ni yetu, si ndio?
Exactly. Lakini unashtuka wakikuwekea fuel mbaya hautawasue.
Yeah.
But Shell wakikuwekea fuel mbaya utawasue nupate ka kitu, unaona? So ula wanakam. Sawa, akufanya meeting West Africa. Maybe it's part of their strategy to expand.
Yeah.
Because don't forget, unajua kimoja watu wanasahau, Kenya is part of Commonwealth. Na Commonwealth nani anaicontrol?
UK.
Sini the king.
The king. Na tuko solid ndani ya Commonwealth. Hata UK walikuwa rada sana unao Wafaransa ni nini wanakam. For mimi ni kuangalia what kind of goodies are they bringing and what kind of goodies do they want from us.
Damn. Robo, na usisahau train of thought yako.
But trade, yes.
Umesema something very interesting. Tuki keep up na hii reasoning, hatufai kuparticipate kwa Commonwealth Games. Tunafaa kuambia sawe, sawe. Unaenda kukimbia kwa Commonwealth. Unajua hivyo?
Si ndio
Because Commonwealth ni Brito kabisa.
Ni Brito, yeah.
Yeah.
nilisema I don't know why we didn't cancel nani Omanyala, because he won gold in the last Commonwealth 100 meters.
Yeah.
Si won gold.
Yeah.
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 Yeah. So hiyo ni raha ya kwanza tunafaa tuende, warudishe.
So
Kwanza hiyo jina hata ni mbaya.
Adenounce.
Commonwealth. That's our
Commonwealth.
yes.
commonwealth. Unacheki? So ukiangalia hizo part ya ni nini si tunataka, nini wanaleta, trade will always be there between us and them.
So
Them, yeah.
Hata tujilokaje, tusidanganywe na West Africa ati wataki France, but wameenda, so wanafanya deal na Russia, so wanafanya deal na China.
Russia na
Kenya, the clever thing Kenya wanafanya kidogo ni wanafanya business na kila mtu. Si kuna siku tulikuwa tumeenda China mpaka US wakaanza kuleta noma. Kenya ikakuwa ni we are looking east. Unaona? Mara tunafanya ma government to government deals na Arab countries. Mara tuko all over the place tunafanya vitu na watu. So for me ni kuangalia hawa Faransa nini wanakam, then unaanza kuzianalyze one by one. Kitu mwafata sijiona akipiga reaction about each item. I think ni karibu 20 items wamekam nazo. Kuanza kuanalyze one by one, unaona? Unakami kwa vitu mob zile nimesikia kuna moja mi hiyo no nimekataa. Hiyo no nimekataa.
Na hiyo iko kila mahali.
Hii ya France wanataka majeshi wao wa
Wow.
The three, ni three, 800 troops.
800 wakue Kenya na
Na kuwa immune.
Take immunity.
diplomatic immunity. Unacheki? That's wrong. Those are military men. Na already tuko na issue na Batuk, wale wako huku kupepeta.
Yes.
Na si ati wengi tu ni wako na consensual relationships na local girls.
Yes.
Dem anadungua ball, kishashika ball jamaa amemaliza round yake amerudi kwao. Dem anashindwa kumtrace, unaona? But hizo zinawakiwa. Na wale walikuwa wanapatikana na ma sexual misconduct pia huwaga wanakuwa pursued. But sasa issue hatutaki ni wao kupatiwa diplomatic immunity.
New immunity, yeah.
Yes.
Ndio mtu akifanya any misconduct, whether sexual ama nini, unakuwa charged hapa. Area hata waseme kukwe na military court ile itakucharge, but wapi?
Nani alituchanua juu kitu, eh?
Hapa.
Yeah,
Kwa Amenya.
Amenya.
Amenya alikuwa anasema ati kuna kuwaga na nini kaa hiyo ati Japan, ati American soldiers.
Hata
Yeah,
Yeah.
but I think ni yeah, but I don't think it's the whole of Japan.
American soldiers sijui wanaweza do nini, wanaweza do nini. Kuna hizo bullshit.
I think ni Okinawa mahali
Yeah.
Okina.
wako na,
Hey,
Oh.
yeah, it has to be just because Okinawa is basically an American
cause if you're
Yeah, okay.
a military guy, why do you need diplomatic immunity? Diplomatic immunity ni watu wako hiyo level ya job.
diplomat.
Yes.
We ni mwanajeshi, ukicheza blanda, unabambwa, unatingwa. Na already kama kuna company moja, I think ni one of these ya Bill Gates. So walikuwa wanafungua branch kubwa sana Africa hapa Kenya. Si pia walikuwa kwa contract walikuwa wamepatiwa diplomatic immunity. Si ilikuja ikacanceliwa. So if a company hiyo inafanyika, why do you want to give military men from another country diplomatic
In a country where
Na hizo
immunity in your own
we have history and
vitu kaa hizo, that should be
country? Aye.
pending cases.
an automatic red flag when you want to preempt.
Crimes.
Yeah.
Yeah.
Hiyo inafaa kukuwa red flag, like why?
Ni kama unapea mtu loan but yeye ndio anakupatia terms.
You understand? Yeah.
Terms.
Yeah. So,
So hizo ndo vitu mi naangalia kwa hii whole deal.
Yeah.
Walikam na vitu, kuna zile ni mzuri, kuna hii do tumepewa, hiyo do tumepewa pia tuangalie do inaenda wapi. What are the terms? Nini na nini inafanyika? Biashara ni mingi zinaendelea hapa. Unakumbuka siku ile nikiwaambia Macron akikuja hakuji peke yake. Trump ameenda China,
Amebeba tu businessman.
amebeba businessman.
Hata Elon amebebwa, eh?
Hata
Hata hivyo.
Elon.
Elon amebeba mdosi wa sijui Oracle wa nini.
Nintendo. Is it?
Wakitravel, they travel like that.
Hapana.
Kuna unaona ile ingine, kuna watu walikuwa na deal na sports, kuna watu wana deal na, so there are so many things happening.
Na hizo zote zikihappeningi hivo, vile wao husema sijui necessity is a bitch or the mother of all inventions.
Yeah.
Hii yao imekariwa na necessity 'cause US saizi kuna kuwaga na hiyo shortage ya hizi mavitu China wanatengeneza. Hizi ndio vitu zina drive bei za RAM ziende juu, memory, vitu kaa hizo. So saizi the reason hakuenda na madiplomats, ameenda tu na watu wa biashara ndio waende kuona vile wanaweza kunegotiate vile wanaweza
Negotiate.
Negotiate.
solve hiyo shit. Hiyo shit ni serious saizi. Mpaka unakumbuka DJI ilikuwa imebaniwa US.
Yeah.
Saizi wameanza kurelax some of those terms 'cause it's ni serious, hakuna parts US.
Oh. 'Cause, damn, hiyo ni tricky. 'Cause hata nini, kwa zile raya zinasema tuli act ikikam to story za kuibiwa. Ile kadi ilipotea jo.
Hiyo card.
Tough card.
Yes, hiyo tough card ilikuwaga $169. Saizi ni $319. The last time nilicheck, maybe hata ishaenda past 319. Ilikuwa 169 jo. Try kuimagine like how things are getting expensive.
Yeah, vitu zina get expensive. So ukiona amebeba watu hivyo, it's out of necessity. Like kuna there's a reason for that. Si hii yetu hapa hivi tunabebaga tu madiplomats, tunaenda country fulani, wanaenda kukaa kwa hoteli, wana spend do mob, hata within watu, si watu enda Mombasa, wanakaa kwa hoteli wanalipa do mob for no reason.
Yeah.
So unaona kabisa walienda na purpose. Purpose yao ni kwenda kusolve
Yes.
Ni biashara.
shortage ya
Ilikuwa tu ni mainly biz.
Ni biz, Ukiangalia sahi world, America's biggest threat na enemy ni nani?
Ni ma CEO.
China.
China. Ilikuwa ni Russia kwa pande ya military, which Russia still iko. But sa China imekam ina encompass zote.
Wako Zote.
Because economically Russia wako, China wako wanapeleka mbio. Trump amekuwa akitukana na kile hii coronavirus, ask the Chinese, it's a Chinese virus. Amekuwa kiattack, wanafinyana huko, but wamekuwa kimiti wiki yote. So wamekuwa pamoja. Ile bromance imeendelea huko. Brother, mpaka Trump na Xi wanatembea kwa a rose garden. Kitu utapata robo akifanya. Wanatembea kwa rose garden mpaka Trump, they smell so nice.
Yeah.
Walikuwa na discuss trees.
Trees, Xi anamwambia, I'll organize some for you, Roses, wild roses.
Wasema, oh, it's older than America.
Wanatembea, wana admire, wanashikana mkono kidogo.
Yaani
The broma, wanakula. Uliona zile chakula wanakula pamoja. Guys are eating. These are some of the biggest rivalries tuko nao kwa world. Hawa watu as we speak, wanaongea huku, meli ya China iko huku South China Sea pale karibu na Taiwan inakosana na ya US.
wamekaa hapo.
Anytime zinazagongana, war ianze. But these guys are feasting together. But sasa sisi tukiona President Macron amekaa Kenya, alafu boy wetu mmoja ama wawili ameenda
Ameinvite.
What do you think is going through nani Elon anajaribu kuambia China nini?
kuperform kwa event, ameinvitiwa, unaleta noma.
Kiaje?
'Cause unajua sasa yeye is a ni tech CEO, one of the biggest tech CEOs, eh?
Yeah.
Akona Tesla, but huko naenda anapata gari zingine. Unajua?
Yeah, kule ni
The only it is
Si
different.
serious.
chill, hizi gari zenu zinaweza kaa kaa huko.
Mlicheki ile msee alikuwa ame sijui kama ilikuwa AI, but alikuwa ameweka hiyo ndai ya China, hii ndai inainua mguu kichange taya.
Yeah.
So alikuwa ameweka ni kama imeklampiwa. So ikiklampiwa si unainua tu hiyo mguu alafu sasa una drive na hiyo mguu tatu cho unaenda cho.
Mguu tatu.
So akanja iko hey, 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 hey. Hawa naambia ule ni tajiri ule. Unajua ukishafika pahali unaikata naona.
Unafika kwa mtu wa welding anaikata.
Yeah, anaikata na hiyo raha inabaki.
Talking about bromance,
Kuna mse fulani alifanyaga hivyo Nairobi, amkumbuki?
Ule alikata, aling'oga
Yeah.
Hakukata.
tairi.
Zi alichange tire.
Yeah.
Ile imeklampiwa, si ako na spare. Akachukua ka donut, akang'oa hii, akaeka donut na akaichia.
Akang'oa hii, akaeka.
Na kabeba sa hiyo shit, the property of the city. Yeah. Inakuwaga nini? But
Kabla tumalize bromance mwafe, tushongea juu ya bromance ya Trump na Xi. Alafu kulikuwa na bromance ya Ruto na Macron.
Macron.
Yeah. Hiyo walitandika na hagi
Jamaa
Eh, walichapa na
ingine hizo.
walipigana.
mahugs mob jo.
Mimi nimejua mwafu na Zack.
Zile za ulevi.
Nimejua mwafu na Zack for so many years. Sijawahi ona wakiagiana hivyo.
Amkeni. Amkeni.
Wafanya hapa.
Unajua kitu moja ina happen.
Yeye hata mimi na wewe siwagiana. Hey, ile bromance ilikuwa jamaa, this is a week of bromance. Watu wahagia, sijawahi.
Robo iko na fantasy fulani.
Inafanya inaanza kuwa zile za
Like nani atakufa?
Robo iko na fantasy fulani hapa nataka kufulfill. Fuck out of here.
Hakuna, hapana. Ile bromance tumeona hii wiki, ile bromance ya Ruto na Macron.
Eh? Eh.
Machali wagiana hivyo.
Alikunywa hadi wine ama
Sijui walipiga
Ushai zi swali ni
champagne?
alipiga?
ushai, when's the last time ulihaga dude hivyo?
Hapana.
Na mkono mbili.
Unajua Afrika kuna vitu mob ile hiyo nini kuhagiana hivyo Africa ni tricky. It's not gay and it's also gay at the same time.
Yeah. Unajua Africa tushazoea kupigana.
Because Africa, Africa jona raya true African kutoka ocha jo.
Mm.
Shikana mkono katikati ya tao zinatembea.
Yeah.
Na si ati ni kitu yote. Kuza kusema mwanita soga wewe. Hey. Hey. Inaweza kuwa ni shida sana.
Lakini sema hiyo hug, hiyo hug machali wawili wagiana certain conditions, eh.
Yeah.
Oh, pole.
Maybe sa ile mmeclose deal.
Mm.
Mm.
Mmefurahi, mmefunga deal ya pesa imeingia kwa bank, ndo mna hug, jamaa imeingia.
Mm.
Ama boy wako ameangukia dem fulani, alikuwa ananyemelea.
Mm.
Umepatiwa mali, eh. That hug, only hiyo tu, mbili tu.
Mm. Yes.
The rest of the time, kwa hivyo
Hizo hug unazipatanga kwa pub.
hawa watu hii hug hii.
Pub unajua. Ni aje?
Mani wamebeba, Arsenal wamebeba, hug. Siku ndio tuna mwafa kiagzak.
Yeah, jo hata Arsenal hata abebe.
No, kuna vitu zingine kuna
Arsenal akibeba will be gay in this.
but kuna zingine si kwa ubaya, like I think
Yeah,
Yes.
we don't overthink it hivyo to that extent.
yes.
Mm.
It just haikai natural, so it doesn't even appear. Ile kwenda kwa msee na mkono mbili hivi haitokeangi kwa kichwa kwa sababu it's not
Yeah.
Yeah.
si kitu unajua, si nini na muscle memory.
Mm.
So muscle memory ni either handshake kwa wasee
Yes.
Vile
Ama ile
wanaume
Mwafa amesema hizo
shoulder.
ama hiyo ya shoulder.
Ila shoulder wa powerful.
side za ocha, side za kwetu, haikuhagiwa si issue.
TZ ndio tu nilionaga.
Hapa huko mtaa kama hujachekiana raya sijui 3-4 months na nini, akikupata tu sana sana samabani.
Anakuinua.
Na mnashikana kiuno mfanye
Hata anakuinua. Hey, shit.
Yeah.
Si hatuinuliwi.
Akikuinua je saa hiyo ni kiunene uko like
'Cause the one that nimeonaga inakanga strange,
Nasema hivyo nisikansoliwe watu wakiona nime.
ya TZ ndio inakwaga strange juu mi huonaga ile ya wao hufanya ni kaa ile ya Waarabu, ile ya both sides.
Dudes.
Dudes
Oh,
Oh, mi
huonaga.
black dudes.
kuna dude fulani sasa the French
Damn, uko like what in the Samia Suluhu is going here?
But unajua lazima mku on the side, eh.
si unaochingi futa.
Ye yuko hii side. Unaona hizi shoulder.
Yeah, lazima.
Mkiza lazima mpige papa alafu shoulder zipigane poof na size yana up.
Yeah. Yeah.
Akifanya kitu hivi ni kwa umbali, eh, that's it.
Yeah.
Lakini hiyo wameagiana hivi. Kuna kideal Ruto na Macron wamesign, eh. Unajua Macron kama na mama. So maybe Ruto alimchezea 1-2. Si unajua Ruto pia ni mtu yuko kwa industry. So maybe alimchezea
Alimpatia kama mtu.
Ni mbruto hiyo section.
1-2 kapto ni